Kila mtu awe ndani yake anataka neighbor waone kielelezo. Nataka neighbors hao waone kielelezo ya kufuata ndio waende kanisani. Pale ninakaa, nataka watu waone kielelezo ndio wakuje church. Watu wanataka kielelezo. People want an example. Lakini kuna watu wanakuangalia, wanaangalia ile nguo umetoka naye kwenda kwa kanisa, hata unasikia wamekaa vizuri sasa. We pikeni chapati tukule. Kama huyu hajabadilishwa na kanisa yao, mimi siwezi kwenda. You must allow your church to change. Amen. Kanisa ichange vile unaongea, kanisa ichange vile unakula na kunywa. Uache kukula na kunywa vitu havifai. Sasa huwezi kusema Bwana asifiwe alafu unaigiza tubako kwa meno. Mpaka watu wanashindwa sasa, ni kanisa gani? Najua nilienda kuombea watu Holy Spirit nikaaibika sana. Wanaume na wanawake niliwaombea Roho Mtakatifu. Wanawake walijazwa kwanza, alafu wakapewa vipawa. Wanaume ni watatu tu walijazwa kati ya wanaume 10. Alafu hao wanawake wamejazwa Roho. Wakiwa wamefunga macho, wanaanza kwenda pande ile iko wanaume wakisema libakatarabaraba. Sasa na vile hakuna asha wa kuwakataza, karuhusu waende. Wanaenda wanashika mzee, wanasema tubako, tubako, tubako. Mimi kazi ile nilifanya ni kutoa tubako mahali. Ambia mzee, yo huyo mama akuashirie jacket. Toa tubako. Tunaenda tunaiweka kwa madhabahu. Nasikia mwingine akisema, "Hey, hey, sigara." Niliaibika sana hapo. Mpaka mzee mwingine akaniambia hata huyu ako naye ni vile hajatoa. Nikamwambia wewe toa kabla waone. Nipatia size hii ya tubako. Na ni viongozi wa kanisa. Alafu mmoja akakamatwa. Wanawake wawili walimkamata wanakataa kumwachilia. Ni nini? Ni kupiga bibi yake. Akamtoa meno. Na sisi hatukujua. Tulijulia.